Sasa tunashindwa ni nini, drain ni gani?
Naam, tukitoka Kiambu sasa tuelekee kaunti ya Kirinyaga. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amewaonya wanasiasa walioanza kampeni za mapema, akiwahimiza kuchukua muda kufuatilia jinsi siasa zinavyoendelea. Waiguru anasema kaunti ya Kirinyaga imekuwa kitovu cha siasa za Mlima Kenya na taifa zima kwa jumla, akisisitiza kwamba viongozi wanapaswa kustadi siasa za kitaifa kabla ya kufanya maamuzi. Akizungumza katika kijiji cha Kiumbu, eneo bunge la Mwea, Waiguru amewataka viongozi kufanya maendeleo kipaumbele badala ya siasa. Kauli yake ikijiri kufuatia fununu kwamba huenda analenga kuwania wadhifa wa seneta wa kaunti hiyo.
Siasa ya kujipanga tu inakuu, na sisi wote tutafanya nini? Tutajipanga. Waambie watulie tafadhali, si ndio? Uwanja ni nini? Uwanja ni mdogo, watulie. Na mtu asiume nyama kushinda nini? Mimi nasema watu wa Kirinyaga ni watu waerevu. 2027 watakuwa wanaangalia kiongozi. Hatutakuwa ati tunaangalia ni cha, si ndio? Si ati mtu akikuja vile tu tunaambiwa kwa sababu amevaa hiyo t-shirt tunachagua. Tutakuwa tunakagua, tunasema huyu anataka kiti gani, anawezana na hiyo kiti ama hawezani, si ndio? Ile totio na watu Kirinyaga siasa, wacha nikwambie, kwa sababu saa zingine watu waelewi. Siasa za Mount Kenya zinaanzanga Kirinyaga. Kirinyaga ikiamua 99% inakuanga upande moja, si ndio? Huyo wakati ukifika tutakuja tuongee siasa. Kwa leo tunataka kuongea maendeleo, kuwafanyia kazi. Tuko na mwaka mwingine mmoja tu wa kufanya.
Naam, tukiachana na siasa.